Je, unaweza kufikiria siri ambayo ni nzuri sana hivi kwamba inaweza kuua? Hiyo ndiyo maisha ya Victoria, msichana ambaye uso wake ni laana. Lakini siku moja, kila kitu kilibadilika. Utangulizi wa mhusika. Victoria alizaliwa na uzuri usioweza kuelezeka, lakini ulioambatana na laana ya kifo. Tangu azaliwe, kila aliyemwona, madaktari, wageni, hata wauguzi, alipoteza maisha papo hapo. Wazazi wake waliompenda kwa dhati walilazimika kumudu hofu hiyo. Walimfundisha nyumbani, mbali na macho ya ulimwengu. Victoria alikuwa mwerevu, akisoma vitabu kwa kasi na kutatua hesabu kama jeniusi. Lakini moyo wake ulikuwa na upweke wa kina, hakuwahi kucheza nje wala kuwa na marafiki. Uso wake ulibaki siri, umefunikwa kila wakati. Maendeleo ya hadithi hii. Alipofikisha miaka 18, wazazi wake waliamua amudu chuo kikuu. Ili kulinda wengine, Victoria alifunika uso wake kwa kitambaa, jicho lake pekee likionekana kama nyota kwenye usiku wa giza. Chuoni aliangaza kama nyota wa masomo, akipita kila mtihani kwa urahisi. Lakini hakuwa na nia ya sifa, alitaka tu kupita siku bila kuumiza mtu. Hata hivyo, upweke ulimudu kama kivuli hadi Bella, msichana mjeuri, alipoanza kumudu. Dilema na migogoro. Bella, mwenye tabia ya kujionyesha na kuwadhalilisha wengine, alimudu Victoria kila siku. "E Victoria, unaficha nini chini ya kitambaa hicho? Je, ni uchafu?" Alicheka huku wanafunzi wakishangilia. Victoria alibaki mtulivu, akijibu, "Bella, hupendi kuona uso wangu. Ni kwa ajili yako." Lakini Bella alizidi kumudu, akimudu hadi Victoria akahisi shinikizo linalomudu. Alitamani kufichua siri yake, lakini hofu ya kuumiza mtu ilimudu. Cliffhanger. Je, Victoria angeweza kustahimili Bella au angesalimu amri? Mudu wa hisia. Victoria aliketi peke yake usiku akifikiria, je, nitawahi kuwa huru? Jua litawahi kumudu usoni mwangu bila kuumiza mtu? Machozi yalimudu, akijihisi kama ndege aliyefungwa kwenye ngome. Alitamani maisha ya kawaida, kushiriki tabasamu, kucheka na marafiki, lakini laana ilimudu kama minyororo. Mabadiliko ya ghafla. Bella asiyeridhika alipanga mpango wa kumudu. Alimudu Joshua, mvulana maarufu, mudu karibu na Victoria, mufanye akuamini, kisha chukua kitambaa chake na upige picha. Joshua, ingawa alikuwa na shaka, alikubali baada ya shinikizo. Alimudu karibu na Victoria, akiongea naye kwa upole, akimudu kama rafiki wa kweli. Victoria aliyezoea upweke alianza kumudu amani naye. Cliffhanger. Je, Joshua angeweza kumudu usaliti au moyo wake ungebadilika? Maendeleo ya hadithi hii. Joshua alimudu na Victoria kila siku, akishiriki vitabu, chakula na hadithi. Victoria alianza kuhisi urafiki wa kweli, akifikiria, labda nimepata mtu anayenijali. Lakini siku moja, Joshua alimudu chumbani kwake kwa kusoma. Alimudu chai, lakini kwa siri alimudu dawa ya usingizi. Victoria alipokunywa, usingizi ulimudu na akalala. Joshua akitetemeka, alifungua kitambaa na akashangazwa na uzuri usioweza kuelezeka. Mudu wa hisia na mabadiliko. Uzuri wa Victoria ulikuwa wa kichawi, kama mwezi unaoangaza usiku. Joshua alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu, lakini ghafla giza lilimudu. Pumzi yake ikawa ngumu na akapoteza fahamu, akianguka bila maisha. Victoria alipoamka akagundua kitambaa chake kimeanguka na Joshua amekufa. Alilia, "Kwa nini, Joshua? Nilikuonya." Alifunika uso wake huku uchungu ukijaza moyo wake. Cliffhanger. Je, hii ingekuwa mwisho wa maisha yake ya chuo? Mudu wa hisia. Victoria alirudi nyumbani akiwa amevunjika. Alimudu mamake, "Mama, sitaki kuumiza mtu tena. Labda nifungwe mbali." Mamake alimudu, "Victoria, uko na nguvu zaidi kuliko unavyofikiri.
Usikate tamaa. Lakini Victoria alihisi kila kitu kinaanguka. Alifikiria kuhusu Bella ambaye alimudu kila wakati na laana ambayo ilimudu mbali na ulimwengu. Pambano la mwisho. Bella alimudu Victoria tena maktabani. Madame kifunika uso, alipiga kelele akivuta umati. Utaficha uso wako wa kuchukiza hadi lini? Victoria alisimama akimudu Bella kwa utulivu. Bella, umekaa chuo miaka mingi hadi nikaanza kufikiri utaishi hapa milele. Kila mtu anajua ukweli wako, unajifanya tajiri ilhali unapambana. Umati ulicheka na Bella akiwa ameharibika alikosa maneno. Cliffhanger. Je, Bella angeweza kumudu tena? Mudu mpya. Mvulana mpya Dennis alifika chuoni na uzuri wake ulivuta kila mtu. Bella alijaribu kumudu lakini Dennis alimudu. Bella, acha michezo. Badala yake alimudu karibu na Victoria akivutiwa na akili na moyo wake. Walianza urafiki wa kweli lakini Bella akiwa na wivu alimudu Victoria, unamudu Dennis wangu. Victoria alicheka, Dennis sio wako. Niko hapa kusoma, si kucheza michezo. Bella alishindwa na Victoria alihisi nguvu ya kusimama. Mudu wa mwisho. Dennis alimudu Victoria chini ya mti akisema, Victoria, nakupenda. Sijali uso wako, ni wewe ninayemudu. Victoria alimudu nyumbani kwake, wakaongea kwa masaa. Lakini kitambaa chake kiliteleza na uso wake ulifunuliwa. Alipiga kelele, Dennis, utakufa. Lakini Dennis alimudu kwa tabasamu, niko safa. Nakupenda na laana haifanyi kazi kwangu. Victoria alilia kwa furaha, laana ilikuwa imevunjika. Mwisho wa kuvutia. Siku ya kuhitimu, Victoria aliingia chuoni bila kitambaa. Kila mtu alimudu kwa mshangao, alikuwa mrembo kupita maelezo. Bella alishindwa kusema. Victoria alimudu, labda sasa utafikiri kabla ya kumudu mtu. Wanafunzi walipiga makofi na Victoria alihisi huru, huru kutoka kwa laana, hukumu na kuishi kama yeye mwenyewe. Cliffhanger wa mwisho. Je, hii ilikuwa mwanzo wa maisha mapya? Wito wa kuchukua hatua. Watazamaji, mna maoni gani kuhusu hadithi hii? Tujulishe kwenye maoni. Piga like, shiriki na jiunge na channel yetu kwa hadithi zaidi. Asanteni kwa kutazama na Mungu awabariki.